Misitu ni mali yetu tuitunze. Misitu ni mali yetu tuitunze, tusiharibu. Misitu ni mali yetu
Collector inafanana na ile kule. Sawa? So, do you see?
See.
1 3 days.
Hiyo ni kazi ya siku ngapi? Jamani, hebu sogeeni huku.
Sogea huku ndo kwenye shule.
Tunapoambiwa kwamba tusiishie kwenye asali na nta tu. Kama kweli unataka kukusanya au kuvuna mazao mengine ya nyuki, kama hii ni umekusanya kwa muda wa siku 3 tu. Ukikusanya kama hii kutoka katika mizinga yako 20, 50 ulionayo, hujapata zao la pollen hapo.
Hiyo umekusanya kwa siku ngapi? Lakini pia meneja lazima uwe na vifaa, lazima vifaa viwepo.
Sasa sikiliza, vitu havianzi kwenye vifaa, vitu vinaanza kwenye nia. Wewe unataka ufanye uvunaji wa mazao gani? Nia ndio itakayokupelekea kwenda kupata hicho kifaa. Lakini unasema tu kifaa wakati nia yenyewe haipo.
Now we are learning.
Ndugu zangu wenu.
Wakati mwingine tunaletana hivyo kwa wale ambao wanaoamini wasema seeing
Lakini pia
is believing. Watu wanaoamini kwamba seeing is believing. Sasa leo umekuja kuona kwamba hata wewe inawezekana. Wewe ni swala tu la kusema kwamba tunaweza kwa mfano hii hapa ni zile ambazo tunazinunua pollen collectors, tunaweza tuka collect tukanunua kama hizo, na kwenye nani zetu inawezekana kabisa, ila tu sasa sio kila mtu aanze kuoda kivyake vyake. Kama tunavihitaji tuna submit, tuna share, alafu tunaweza tukaoda kwa pamoja, kwa sababu hizi nazo unapozioda kuna minimum quantity to order ili kwamba bei yako angalau ishuke chini. Na wakati mwingine uagizaji huwa anatakiwa labda uanzie angalau pisi 10, pisi 20. Sasa ukitaka kuagiza vitatu vinne, unaweza kujikuta huwezi kununua.
Mzinga kama huu ambao tayari tumeutap kwa ajili ya pollen, lazima uje hapa kila baada ya siku 2. La sivyo ukichelewa utakuta nyuki imeshaanza kumwagika. Tunasema hivi kwamba kwenye ufugaji nyuki tuna mazao mengi, lakini zao la chavua sio halijulikani sana na watu. Kwa hiyo dhumuni la kuweka hizi pollen collector za majaribio ni kwamba kuhakikisha sasa wafugaji wengine wa nyuki wanaanza kuvuna ili zao la chavua. Faida ya chavua ni nini? Chavua tunasema ni kama food supplement au ni virutubisho, ina virutubisho vingi vya chakula. Ina protini, ina amino acid, ina enzymes. Kwa hiyo vitu vyote hivyo mwanadamu anapokuwa anavila, baada ya chavua tukishaichukua kwenda kuikausha, vyote hivyo mwanadamu akivila inamsaidia kwenye kuboresha mwili, inasaidia pia kwenye kuboost immunity, inasaidia kwenye kuboresha ngozi, inasaidia kwenye mzunguko wa damu. Kwa hiyo ina faida nyingi sana hii chavua. Vifaa hivi vinapatikana kwa kuagiza. Bado Tanzania tujaanza kuvitengeneza, lakini vinapatikana. Kuna namna ambavyo unaweza ukatengeneza vya kiasili. Kwa hiyo namna ya kuvitengeneza vya kiasili inawezekana, na ufundi huo unapatikana kwenye karakana yetu. Tumeshajaribu kutengeneza na nyingine inafanya kazi. Kwa hiyo uwezekano wa kuvitengeneza na kuwafundisha watu kuvitengeneza inawezekana kabisa. Kwa kila mfugaji anaweza kujaribu na kuanza. Baada ya kuchukua chavua, ikishakuwa bado ina umajimaji kama tulivyokwisha kuiona hapa, kinachofuatia ni kuikausha. Kwa hiyo kuna mashine ya kwenda kuikausha ambayo unaikausha kwa masaa 24, baada hapo unaifungasha na kwa ajili ya kwenda kwa watumiaji.
Muhimu sana yatokanayo na nyuki ambayo bado hatuja explore katika maeneo yetu kwa kiasi kinachotakiwa. Hii ni pollen au chavua kwa Kiswahili, ambayo imevunwa katika mizinga miwili na imepatikana katika mizinga miwili ndani ya muda wa siku 3 tu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo tunaweza tukaongeza uvunaji wa mazao mengine badala ya kuishia kwenye asali na nta peke yake. Nashukuru sana kwa mafanikio haya, asante sana. Hii pollen kwanza, kwa hii huwa inatumika kama ni chakula, kwa sababu pollen ni ina nutrients nyingi sana, lakini pia pollen huwa inatumika katika sehemu hata ya vipodozi pia.
Kwa hiyo matumizi yake ni mengi sana na huwa inatumika sana kwa wenzetu huko viwandani wanapotengeneza vile vipodozi vya kina mama, kiasi ambacho ukichanganya na baadhi ya ingredients ni vipodozi kizuri sana. Lakini pia kwa upande wa lishe, hii pollen ni lishe nzuri sana. Na bei yake hii ukikusanya namna hii tunaambiwa kwamba ni kwa kiasi kidogo tu bei yake ni nzuri sana. Asante sana.
Okay, mmejifunza katika shamba la miti Sao Hill. Nini mpango mkakati wenu katika sehemu zenu mara mtakaporudi kuhusiana na swala la uvunaji wa pollen?
Hili kwamba kama ambavyo na sisi kuna kanda kusini kuna mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya hata zaidi ya hapa, na lakini na hapa pia na sisi tumekuja kujifunza yale mambo ambayo tulikuwa tuyafanya kwa upande wa kanda ya kusini. Kwa hii kubadilishana uzoefu ni jambo zuri, na kwamba tutakwenda kuangalia katika yale maeneo ambayo na sisi tunaweza tuka extend tukaendelea tukasogea mbele badala ya kuishia kwenye asali na nta tu, basi ikawa ni tuanze na sisi kuvuna mazao mengine kama vile pollen kama wanavyofanya hapo Sao Hill. Lakini tunaweza kuenda mbali zaidi hata kwamba hata uvunaji wa royal jelly, maziwa ya nyuki. Hivi ni vitu ambavyo vipo sana, wenzetu walioendelea wanaifanyia kazi na vinawapa tija kubwa, na ufugaji wa nyuki unakuwa na unaonyesha kwamba thamani yake au yale mazao yake yanakuwa ni mengi zaidi. Tofauti na sisi tunavyoishia tu hapa tunahesabu kwenye asali na nta, asali na nta, lakini tunaweza tukaenda kwenye chavua kama uvunaji wa chavua, uvunaji wa mazao ya nyuki, lakini pia hata katika wenzetu wanathamini sana hata ule uchavushaji unaopatikana katika mashamba yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kuishia kwamba na thamani kubwa na jitihada kubwa ambazo tunatakiwa tuziwekeze, ile commitment kwenye ufugaji wa nyuki. Asante sana. Ni Hashim Gau, ni manager msaidizi katika kitengo cha maendeleo ya ufugaji nyuki kwa Wakala wa Huduma za Misitu Kanda ya Kusini. Lengo kubwa ni kama nilivyosema kwamba ni kubadilishana uzoefu kwa kila ambacho tunachokifanya katika shughuli zetu za kila siku za upande wa ufugaji wa nyuki. Sisi ni wataalamu kutoka kanda ya kusini, makao makuu yake yako kule Masasi, lakini tumewachukua wataalamu wale ambao ni wanaofanya kazi katika vituo vyetu mbalimbali. Wao jumla katika vituo vya nje wanaofanya kazi wako 9, wako 8, alafu kujumlisha na sisi tuliotoka makao makuu ambao ndio tunafanya kazi ya kuratibu. Jumla tunakuwa 10. Kwa hiyo kwa namna nyingine tunasema kwamba sisi tumetoka kule kwa maana ya kubadilishana uzoefu, lakini kama kuna kitu ambacho tunafikiria kwamba mtu kwake katika kituo chake anaweza kuwa anakiona wakati mwingine labda kama ni kigumu kukifanikisha, lakini anapokuwa anaona kwa mwenzake kwamba kinawezekana, hata yeye ata emulate, ataiga na kwenda kukifanyia kazi. Lakini katika kubadilishana uzoefu wakati mwingine huwa inakuwa kwamba mtu anaweza akajifunza akaona kitu lakini akaenda akaboresha zaidi. Ndivyo maana ya kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo sisi tuliamua, tulichagua kwamba katika moja ya maeneo ambayo tunaona kwamba walau yamepiga hatua, wanafanya vizuri, tukasema tukabadilishana uzoefu walau hata kwa siku mbili kutoka katika kituo hicho. Ndio maana tukafunga safari kusema tuwachukue hasa wataalamu wetu wale ambao waliko katika field, kwamba katika shughuli zao wasije wakawa wanaona kwa sababu wao wanafanya kazi wakawa nafikiri labda pengine hili kwake ni gumu, alisoma chuoni, anaona pengine ni theoretical, labda practical haliwezekani, lakini anapokuja kuona kwa mwenzake analifanya, lazima kumtia morali kwamba kwa nini na yeye asiweze kulifanya katika eneo lake au kituo. Kikubwa zaidi ninachotaka kusema, kama ambavyo tunavyohimiza vijana wetu, ni commitment kwenye kazi. Mambo mengi walishajifunza chuoni, lakini hata kama sio chuoni, mambo mengi siku hizi ya kielimu yanapatikana kwenye mitandao. Kuna namna nyingi sana ya kuweza kushare. Kuna mambo tunashare kwenye magrupu yetu ya kijamii, WhatsApp, si Twitter, si kuna vitu vingi tunabadilishana mawazo katika hivi. Kwa hiyo mimi niseme tu katika hizi siku mbili inaonyesha japo kuwa kwamba wenzetu wamejitahidi, wamewekeza kiasi kikubwa, kama kuna resources upande wa fedha wamewezeshewa kiasi fulani ambacho kimewawezesha kufika hatua hii. Kwa hiyo na sisi tukaenda kuangalia ile gap iliyopo ili angalau kwamba tuweze kufika hapa walipo, au na sisi tuweze kupiga hatua kubwa zaidi ya ufanisi au mafanikio katika ufugaji wa nyuki kwenye kanda yetu. Mimi wito wangu kwa labda kwa watumishi wenzangu tunaofanyia kazi kwenye field hii, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla, nachosema tu ni kwamba mdudu nyuki thamani yake ni kubwa sana kwenye maisha yetu tunayoishi. Ana mchango mkubwa sana katika vyakula tunavyokula, lakini ana mchango mkubwa sana katika mazingira yetu tunayoishi. Katika mazao yetu tunayotumia kula au ya kibiashara, anafanya huduma ya uchavushaji kwa kiasi kikubwa sana, ambayo Yeye kwa uchavushaji huo, maanake tunasema kwamba mdudu nyuki pekee anaweza kawa anatuongezea ile mazao anayochavusha kwa theluthi moja kama ni inatokana na mchango wa mdudu nyuki. Kwa hiyo lakini pia mazao kama haya, asali, nta, chavua kama hii, maziwa ya nyuki ni vyakula na ni virutubisho vizuri sana kwa kwetu sisi wanadamu. Kwa hiyo ni lazima na sisi nyuki tukiangalia rasilimali tulizonazo za upande wa misitu, na sio misitu tu, lakini kwa upande wa uoto uliopo kwa ujumla ambao unasapoti ufugaji, unaosapoti ufugaji wa nyuki au unaosapoti ambao unasaidia kupata nyuki kupata malisho yake. Sasa kilichobaki ni sisi tu ile kufanya commitment kwenye kazi hiyo, kujituma kwa bidii, lakini pia ubunifu, ili mwisho wa siku tusiishie tu kwamba kuona kwamba tunamuona mdudu nyuki kutoka kwa wenzetu wanaofanya vizuri. Sisi pia tuna uwezo wa kuleta mageuzi makubwa, mchango mkubwa kwenye familia zetu katika lishe, lakini mchango mkubwa katika kiuchumi, kwa sababu tunapouza mazao ya nyuki hapa maana tunajiingizia kipato. Na kama tunavyojua kwamba asali ndio inayoongoza katika mazao ya nyuki, ni lishe, lakini pia mazao mengine kama nta, ukiangalia kwa ujumla soko lake ni kubwa sana ndani na nje. Sasa sisi kama fursa hiyo tunayo, tunasema kwamba hiyo fursa, uwezo na uwezo upo, kwa nini sisi tusijikite tukasema kwamba pale ambako tunasema tufanye vizuri tujifunze kwa wenzetu, na lakini tukaongeza commitment, tufanye kazi kwa bidii kwa kila ambacho tumepewa kama dhamana ya kufanya kazi kwenye field hii, ili mwisho wa siku tuone nyuki inaleta tija kwanza kabisa katika taasisi yetu ambayo sisi ndio tumepewa dhamana kama taifa tuisimamie maendeleo ya ufugaji nyuki. Kwa hiyo tujione kama sisi ndio think tank katika sekta hii, lakini pia tuone kwamba sisi ndio tunaoweza kuleta hayo mageuzi ambayo tunategemea kwamba nyuki tuweze kuyaona kwamba ametusaidia katika kiuchumi na nyanja zote kwa ujumla katika maisha yetu. Asante sana.